Wakati ambao umekaa nyumbani na kutafakari namna mzuri ambao unaweza kusaidia wewe kupata pesa na kuendesha maisha yako, ndipo ambapo unachukua simu na kupita katika mitandao ya kijamii na kukutana na watu ambao wanakupa inspiration za vitu tofauti tofauti. Moja kati ya mtu ambaye amejipatia umaarufu mkubwa na vile vile watu wengi kupenda ni kitu ambacho anakifanya kwa kile ambacho anakionyesha kupitia mitandao ya kijamii. Hapa namaanisha TikTok pamoja na Instagram. Wengi wamekuwa wakitamani kuendelea kumfuatilia kila siku, kuona namna gani ambavyo anaweza kuwashawishi kupata vitu vipya kila siku. Hapa namzungumzia Amirado. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameziachia kupitia posti zake. Kuna maisha baada ya tukio ni msemo ambao umejizolea umaarufu mkubwa na vile vile biashara ambayo anaifanya kupitia neno ambalo amelitengeneza yeye mwenyewe. Lakini pia umaliziaji wa content zake ambazo anafika mwishoni na kusema kwamba sijui unanielewa, wengi wamekuwa wakivutiwa na kufuatilia posti zake kila siku. Ninaye hapa, kuna mengi sana ya kuzungumza mimi na yeye. Naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unifuatilia, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe. Baada ya kuzungumza michezo kwa muda mrefu, sasa tunazungumza burudani. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Series. Hawa ni watu ambao wanahusika na masuala mazima ya kuuza filamu, lakini pia kuuza zile series kali. Kama ni mfuatiliaji wa series, ukifika Sinza pamoja na Kinondoni utakuwa umefanya poa sana, kwa sababu hawa ni watu pekee ambao unaweza ukapata movie kali pamoja na series zenye quality ya hali ya juu. Lakini pia mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka sehemu tofauti tofauti, Silent Ocean. Hawa ni wataalamu mwamba kweli kweli ambaye anasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania na kufikishia kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora ulio juu zaidi. K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukiwa una shughuli yako yoyote, lakini pia ukiwa kama unahitaji ulinzi binafsi, kupitia K4S Security unaweza ukapata ulinzi huo. Karibu sana, niko na Amiri Singano. Mimi nimezoea kumuita hivyo. Amirado.
Oi.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Shwari
Ni muda mrefu tangu tumeonana.
kabisa, nafikiri ni muda sana.
Kuna maisha baada ya tukio.
Iko wazi. Kuna maisha baada ya tukio. Kiukweli ni moja kati ya misemo ambayo mimi napenda kuitumia sana na pengine ni moja ya misemo bora kutoka kwangu. Hii yote ikiwa ni kwenye kuencourage watu zaidi, kwenye kuendelea kuhamasisha watu ya kwamba maisha walionayo, ukibarikiwa uhai ndio kitu pekee ambacho unatakiwa uendelee kujivunia nacho na kuendelea na maisha yako siku zote.
Nafikiri kila kitu ambacho kinaendana na mtu katika maisha yake, kuna maisha baada ya tukio. It means kwamba kuna kitu kilitokea na alafu kuna maisha ambayo yatakuwa yaendelee baada ya tukio fulani kutokea. Neno hili lina uhalisia wowote kwako, kwa upande wako, kwenye maisha yako mpaka ukaamua kulitumia katika maisha yako?
Kiukweli hapana, siwezi kusema kila ninachokiongea kina reflect maisha yangu moja kwa moja. Hili niliamua kuja nalo baada ya kuja na wazo la mimi kutaka kusaidia walau kwenye kituo kimojawapo cha watoto yatima. Na katika kipindi ambacho naona kabisa nimeanza kupata influence kwenye jamii, haswa kwenye mitandao, niliona kuna nafasi nzuri ya mimi kutengeneza pesa kutokea huko na sio kutoa pesa yangu mfukoni, kwa sababu kwa kipindi hicho pia pesa yangu mfukoni ilikuwa ndogo sana kusema hata nikipeleka kwenye kituo hicho kutoa msaada still itakuwa haina hiyo thamani kubwa kiasi fulani. So ndipo ambapo niliamua kuja na wazo la kutengeneza t-shirt ambazo zitakuwa na message ambayo hiyo nafikiri itawapendeza watu wengi ambao walikuwa wananifuatilia tangu hapo naanza. Na ni kweli niliamua kufanya hivyo. T-shirt zilinunulika sana kwa wakati wa mwanzo, na akili yangu ilinituma pengine nikishafanya baada ya muda fulani ni stop kuuza hizo t-shirt. Baada ya kuziuza na nikapata hicho kiasi cha pesa, then nikafanya kile ambacho nilikuwa nimetamani kukifanya, na ndio nikaona sasa demand ya watu kuhitaji zile t-shirt hizi ikawa kubwa. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuzitengeneza na kufanya watu wazipate pia.
Sitaki kuanzia nyuma namna ambavyo umeanzia mpaka kufikia hapo ulipo kutokana na kile ambacho unakifanya. Lakini kwa ufupi sana, kitu gani kilikushawishi wewe kuanza kufanya motivation zile ambazo umezifanya? Au ni nani ambaye alikuambia ufanye hivi ili kufikia malengo ambayo unafanya? Kwa sababu mimi nafahamu wewe ni mtu ambaye umesomea journalism na ushawahi kufunguka kupitia hata EFM ulipokuwa unafanya mahojiano. Niambie, nani alikushauri kufanya hichi na kitu gani kilianza rasmi mpaka ukafanya hicho unachokifanya?
Kiukweli mimi najivunia sana kwanza kuwa mwanahabari, na moja ya sifa ya mwanahabari ni kuwa ni mtu ambaye unaweza kuzalisha maudhui ya kuelimisha, kuburudisha. Kwa hicho ninachokifanya naishi kwenye uhalisia wa taaluma ambayo nimeisomea pia. Kwa hiyo wakati ambapo bado naendelea kufanya kazi as mwanahabari, niliamua kuona fursa ya mtandao vizuri, jinsi gani naweza nikatumia mitandao vizuri. Kwa hivyo tangu nikiwa chuoni nilikuwa ni mtu ambaye na uwezo wa kutengeneza content ambayo nikaifikisha kwa watu na watu wakaipenda. Kwa hiyo kipindi ambacho naanza kufanya hizi Motivations, sikuwa nimeenda direct kama nafanya motivation, ila baadaye nilikuja kugundua kumbe ninachokifanya ni kwenye kushauri watu na kuwafanya watu waendelee kuwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nafanya story, natengeneza story ambayo ina uhalisia kabisa, nitaweza kuelezea, then ndani ya ile story nakuwa na kuja na ujumbe kwamba kwenye hii story tunajifunza kitu moja mbili tatu, and watu wanatakiwa kufanya moja mbili tatu, ambao ni kama way ya life ambao watu wanabidi wapitie. So watu wakawa wanapenda na nilikuwa tu nikishare kwenye WhatsApp status yangu. Then kuna mtu akaniambia, mi napenda the way ambavyo unamaliza story yako ukielezea ushauri zaidi kuliko story yenyewe. Kwa nini usifanye ushauri? Kwa sababu ni kitu ambacho naona kama una hiyo karma. So nilijaribu kumsikiliza, then nikafanyia kazi, nikaanza kutengeneza short clip ambazo ndio hizi ambazo mnaziona sasa hivi. Yeah.
Sawa, nataka nikuulize kitu kimoja kuhusiana na hichi ambacho unakifanya, creativity. Wengi wamekuwa wakibuni maneno tofauti tofauti. Ugumu unakuwaga wapi ambapo unakaa unakutulia, sasa naandika kitu fulani? Kuna ugumu kiasi gani?
Of course hamna kitu kipya. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa watu waliopita, kwa current situations ambazo tunakutana nazo kila siku. Kwa hiyo hata mimi kwa kuwa ni content creator sijaona ugumu wote kwangu. Sana sana labda ni muda wangu sasa, kwa kuwa inabidi maisha yangu mengine yaendelee, vitu vyangu vingine viendelee. Kwa hiyo kidogo ugumu unakuwa mimi kwenye kupata time nzuri ya kuweza kuzalisha hizi content. I mean, kuanzia kwenye kuandaa hayo mawazo, then kuja mpaka kuitengeneza ikawa kwa njia ya video na watu wakaiona. Kwa hiyo hakuna changamoto na ni ngumu kumwelezea mtu mawazo unayatoa wapi mpaka uyapate. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwangu.
Mtu gani mkubwa wa kwanza ambaye aliwahi kushare post yako na ukavutiwa ukasema kumbe hichi kitu ninachokifanya ni kikubwa zaidi? Nimeona watu wengi wameshare, nataka nijue wa kwanza ambao ulimuona wewe.
Ubaya sina yani mawasiliano ya moja kwa moja na baadhi ya watu, lakini watu wengi sana wamekuwa wakishare, na katika kipindi cha mwanzo wakati naanza nilikuwa nikiona, nilikuwa nikitumiwa pia hata na baadhi ya marafiki screenshot za watu tofauti tofauti wakiwa wanashare video zangu, mfano Wema Sepetu, Hamisa, kwenye Snapchat kule unakuta wameweka, unakuta akina nani, Juma Lokole, sijui kina Sudi Brown, Oya, unaona watu ambao wako karibu na watu, Juma Jux, Romy Jones, watu wengi wamekuwa wakishare hizo video zangu. Sasa wengine unakuta kwa kuwa sina ile mawasiliano ya moja kwa moja, unashindwa pengine hata kuona, pengine hata kwenye status zao huenda zikawa zina appear pia.
Kuna yoyote ambaye katika hao umewataja baada ya kuona video yako leo kutafuta na kukwambia bwana, unafanya kitu kizuri na mimi napenda kile ambacho unakifanya? Yaani nataka kufahamu kati ya wote ambao umewataja, nani ambaye alikutia hamasa zaidi ya kuendelea kufanya hichi ambacho unakifanya?
Unajua ni ngumu pia kwa mtu kuona kitu alafu appreciate moja kwa moja na kuamua kukucheki. Si laumu ama siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho lazima mtu akifanye. Lakini kwa hao wote sijapata bahati ya kukutana nao kwa sababu sio watu ambao labda wako kwenye cycle yangu, lakini naamini kama ninaweza kukutana nao siku moja, wanaweza kuonyesha ile appreciation. Mfano nilikutana na my brother Nay wa Mitego and nilifanya naye even hata video, alikuwa tayari akaniambia chochote unachotaka pengine nifanye kwa ajili yako ili tu support pia itakuwa kizuri. So alikuwa tayari even, embu imagine mtu kufanya video, Keituga pia, one of my brothers, na wako tayari yani kusupport, unaona. Kwa hiyo ni swala tu la muda, pengine kuwa karibu na wao ndio unaweza kuona hata hiyo appreciation pia.
Kupitia Kisofa, kupitia EFM pia ulisema kwamba kitu kikubwa ambacho kilikuvutia wewe ukasema kweli nafanya kitu kikubwa ni kuona DM ya mheshimiwa, naweza nikasema kiongozi wa Clouds Media, CEO mwenyewe Joseph Kusaga. Uliona hiyo, si ndio? Niambie, baada ya kuona vile wewe, kuna kipi kiliingia moyoni na kitu gani ambacho kiliendelea baada ya pale? Wewe uliendelea kumtafuta Kusaga kwa sababu nafahamu ni journalist, labda ulitamani kuingia katika media yake na kufanya kazi, japokuwa hakukushauri hicho, labda tuambie kipi ambacho kiliendelea baada ya pale.
Mi ni mtu ambaye naamini sana kwenye wakati, naamini kwenye kufanya kitu ili watu waweze kuona kama unahitaji nafasi zaidi. Sikuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema mpaka naweza kuomba kazi kwa Kusaga, lakini ilinipa hamasa zaidi kwenye kufanya kile ambacho nakifanya, kwa sababu mtu kama yeye kuona and kutambua mchango wako na kuona nafasi ya yeye kuweza kukucheki, kusema neno lolote, kiukweli kwangu ilikuwa ni zaidi ya faraja. Kwa hiyo naendelea kufanya kazi zangu nikiamini Kuna uwezekano wa mimi kupata nafasi kubwa zaidi. Na hata hiyo pia kuwatafuta baadhi ya watu ambao wana nafasi, nimejaribu kufanya hivyo, nafikiri ni swala la muda tu.
DM gani nyingine iliingia baada ya Kusaga?
DM za watu wengi, yani unajua ni ngumu pia hata mimi kuona. Sasa hivi hata DM imekuwa ina message nyingi sana. Muda mwingine unachelewa hata kuona hizo message za watu. Kwa watu wengi wapo ambao wananitafuta. Ni ngumu kukumbuka haraka haraka, lakini hiyo ni kubwa ambayo naikumbuka haraka sana.
Wanawake wamekuwa ni watu ambao wanakupenda sana. Ukipita hata kwenye posti zako, comment za wanawake ni nyingi sana. Vishawishi kwa upande wako kwa wanawake liko vipi? Unazichukuliaje? Nafahamu utakuwa unawezekana ukawa na mpenzi, si ndio? Niambie reaction za mpenzi wako kwako baada ya kuona hivyo vitu vinakuwaga ni vipi?
Huwezi ukasema wanawake kama vishawishi, ni kama wewe mwenyewe utaamua wanawake wawe vishawishi kwako. Unajua eh? Kila mtu ana namna ambavyo anachukulia maisha yake. Ukiamua hiyo ndio iwe changamoto kwako, itakuwa changamoto tu. Lakini ni vitu vya kawaida, ni kibinadamu. Nimekuwa na mahusiano pengine before hata sijawa Amirado huyu ambaye anajulikana sasa hivi, na nimeendelea kuwa kwenye zone ile ile. Kwa hiyo sijaona changamoto yoyote, na still hata watu wangu wa karibu wamekuwa wakiappreciate sana wanavyoona watu wananisupport. Kwa kuwa ni ngumu sana kusema utamzuia mtu kuonyesha zile inner feelings zake kwako. Hasa wanawake wamekuwa ni watu wa kuappreciate sana vitu wanapoona kitu kizuri kinafanyika. Naona, kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Mitandao ya kijamii imebadilisha vipi maisha yako?
Kwa asilimia fulani, alhamdulillah, nashukuru Mungu, imenitengenezea nafasi fulani. Unajua, nilikuwa nasema kipindi cha nyuma ulikuwa hata ukionekana sehemu hakuna mtu anayejali. Lakini sasa hivi hata mtu akikuona tu kwenye daladala anashtuka sana, hey, huyu inakuwaje anapanda daladala, huyu inakuwaje inakuwa hivi. Kwa kuna namna ambavyo inakuaminisha pia kwamba kuna uwezekano wa kufanikiwa zaidi, kuna uwezekano wewe kuwa mtu mkubwa zaidi kama umefanya hichi kitu ambacho pengine nilikuwa nakiona ni cha kawaida na kidogo kwangu, lakini watu wengi wameweza kukisupport na watu kuamini kwamba hiki ni kitu kizuri, kinabidi kiwe na mwendelezo. Kwa hiyo hiyo imenipa nguvu zaidi.
Hiyo ni sigda.
Mashallah.
Swali bwana.
Najitahidi kiasi fulani. Kwa hiyo kikubwa pia na mimi napenda kuwahusia watu kwenye namna nzuri ambazo inabidi ni way ya life. Unajua sisi vijana tuna mambo mengi, lakini tusisahau pia kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya yote ambayo tunayafanya yeye ndiye ambaye anaweza kuyawekea njia nzuri kwamba yawe sawa vile unataka ama yasiwe sawa. Mwanafe anasema Mungu akupi kama hataki, hata ukipora itapotea, ili mradi atimie maandiko. Kwa hiyo unapojimilikisha kwake inakuwa ni rahisi pia hata yeye kukukumbuka.
Video zako pamoja na posti zako ambazo umeposti tangu umeanza mpaka leo, kuna kitu gani ambacho kimewahi kutokea ukasema da bwana, ningekuwa sifanyi hichi kitu?
Hakuna. Kwa sababu unajua hata pia sijaanza muda mrefu. Hizi kufanya hizi videos nimeanza mwaka jana mwezi wa 8 kwenye kama tarehe 25 hivi. Kwa hiyo na uzuri mi sio mtu wa kujichangamanisha sana na watu yani.
Karibia kutimiza mwaka.
Nakaribia kutimiza mwaka. Kwa hiyo hata pia sioni, unajua mi ni kama mtu fulani very humble hivi. Kwa hiyo hata kukuta mazingira mimi kukorofishana na watu inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo muda mwingine hadi watu wanasema, "Oh jamaa wanakuonea huruma sana, ndio maana unaona video zako zinaenda nini." Kwa sababu sio mtu wa kwaro kwaro. Kwa hiyo sijai kuona shida yoyote kwangu ambayo ikanifanya pengine ni stop kabisa kufanya hichi ambacho nakifanya.
Nimeshakutana na mtu amekaa kwenye daladala akawa anazungumzia na kuangalia video yako akasema, ah, huyu jamaa mimi ananiboa sana. Kwa nini unafanya hivi vitu eh? Yaani sipendezi na hichi anachokifanya. Mtoto wa kiume unafanya vitu kama hivyo. Wewe comment kama zile au ukisikia vitu kama hivyo, muoni mwako kipi kinakujia? Niambie.
Ni wengi, hasa pia hata kwa mfano nimekuwa nikitumiwa links za Twitter. Kuna baadhi ya wajomba na mashangazi ambao wanaongea vibaya kuhusu hiki ambacho nakifanya.
Ndugu zako?
No, sio wazangu. Unajua ndo jamii yetu hao, umeona eh? Na uzuri sasa hivi hiki ambacho nakifanya sio kwamba niko peke yangu, kuna watu wengi sana ambao wanafanya na ni kitu kizuri. Mi napenda kuona vijana wenzangu tukiwa wote tuko kwenye zoni nzuri. Sasa hawa watu wengi wao mi napenda kuweka tu kwenye kundi ambalo ni watu ambao wako na stress.
Unajua, mtu ambaye anatukana, mtu ambaye anajaribu kushusha kitu ambacho hakina manufaa yoyote kwake na hakina madhara yoyote kwake, ni mtu ambaye yuko kwenye stress, unajua eh? Kwa hiyo young generation sisi, napenda kusema karibu kila siku kwamba tuko na mioyo dhaifu sana. Sio wengi ambao tunaweza kupambana na kuendelea kukubali hata pale ambapo tunakataliwa, tunapodhihakiwa kwenye kufanya vitu ambavyo ni vya msingi kwetu. Kwa hiyo hawa watu hawana faida yoyote kwenye maisha yangu. Kwa kuwa mimi naona ni kitu ambacho kwangu kwa upande wangu kina mazingira mazuri, nafurahi tu kuona kwamba kumbe hata wao inawafikia, inanifanya pia niweze kuongeza juhudi zaidi. Huwezi pendwa na kila mtu.
Idea zako waga unazitoaga wapi?
Unajua, ni mawazo, yani ni ngumu sana kumweleza mtu yani kwamba nakaaga tu unafikiria, naandika. Unakaa nafikiria, mara nyingi huwa naandika kwenye notepad yangu ya simu. Ninapofikiria chochote kinapokuja kichwani naandika. Na uzuri unaweza ukakutana hata mtandaoni. Mimi ni mtu ambaye nakesha sana mtandaoni. Unaweza ukakutana na kitu ambacho ni cha kawaida tu, lakini kupitia kile kitu ukajifunza jambo na ukaweza kuandika na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Wataalamu wanasema baada ya kufanya kitu kwa muda mrefu sana unatakiwa move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tumeshaona kama mfano mkubwa Salim Kikeke BBC, baada ya kufanya kazi muda mrefu amemove, ametoka, ameenda, ameacha kwa mfano. Baada ya hapa ambapo unafanya hichi kitu, malengo yako haswa kwenda mbele ni nini? Kwa sababu unapofanya kitu kwa muda mrefu pia watu wanachoka kwa kile ambacho unakifanya. Una malengo gani baada ya hapa?
Ni ngumu sana, mafanikio na mabadiliko ni sio kitu kirahisi kabisa, sio rahisi hata kidogo. Kwa hiyo bado nina kiu na njaa ya mafanikio na mipango yangu ni mikubwa sana, lakini bado natengeneza njia nzuri ambazo zinaweza kunifikisha hapo ambapo napataka. Kwa hiyo hata kwenye hichi ambacho nakifanya naamini hakiwezi kudumu milele, lakini still kuna namna nzuri ambayo naweza nikaifanya na nikatoka hapa nilipo. Uzuri ni mtu ambaye hata nimesoma, kwa hiyo natafuta njia nzuri pia ya kurudi hata kwenye upande wa media ambapo natamani sana kuwa moja kati ya watangazaji mashuhuri hapa Tanzania.
Mimi bwana nimekuchambua sana. Tumalize kwa kitu kimoja cha kuambia mashabiki zako, chochote kile ambacho unataka kuambia. Alafu baada ya hapo tutapiga kile ambacho waga unapigaga.
Kiukweli mi nathamini mchango wa kila mtu ambaye ananisupport kwa namna moja ama nyingine. Ni ngumu sana kuwafikia kila mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake na kujua huyu ananisupport, huyu anisupport. Ni ngumu sana. Lakini love ambayo naiona kwao ni kubwa sana sana sana. Amirado ambaye alikuwa miaka pengine miwili nyuma na huu mwaka mmoja tu kuelekea, mambo yangu yamebadilika sana kiasi fulani. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo kila mtu amfungulie njia yake, na wale ambao tunaendelea kupambana tusichoke, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa sana na kila mtu ameandikiwa nafasi yake. Huwezi jua wapi ambapo unaweza ukatokea. Jaribu, usiwe mtu wa kujuta pale ambapo unaona kabisa mambo hayaendi sawa. Rudi chini, jiulize wapi unakosea, angalia wapi ambapo unaweza ukaanza na mambo yakawa vizuri, alafu hapo hapo shikilia. Kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya vitu bila kukata tamaa. Mshirikishe sana Mungu, kwa maana hilo ndio jambo zuri kabisa la kulifanya wewe kama binadamu.
Anaitwa Amirado, kama ambavyo t-shirt yake imeandikwa kuna maisha baada ya tukio, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo amesema kuna maisha baada ya tukio. Tafsiri ya neno hili ni kama ambavyo umemsikia amesema. Nikupe taarifa wewe mtazamaji wa Mpenja TV, kikubwa ambacho tunataka kufanya ni kwamba Mpenja Barber Shop anapatikana pale Tabata Reli. Hawa ni wataalamu ambao wanahusika na kunyoa nywele kama ambavyo unaona Amirado. Ukitaka kunyoa sasa hivi nikwambie tu, achana na sehemu zote ambavyo unapita huko, Mpenja Barber Shop wanapatikana Tabata Reli. Ukifika pale kwanza, ukifungua mlango unakaribishwa na mtoto mzuri mrembo. Baada ya hapo unapewa kinywaji. Kama kuna mtu ananyoa unaulizwa unataka kunyoa vipi? Kwa hiyo huduma ni bora kabisa, hivyo hakikisha unafika pale.
Okay, shukran sana. Nitafika.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini?
Hao wamepitia mafunzo mbalimbali, yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama simba. Yaani K4S ni imara kama simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.